Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu unayetufuatilia kupitia Tossy Media Channel. Leo tena tupo mbele yako kwa ajili ya kuleta somo la tatu ambalo lina kichwa kinachosema Bwana ametamalaki. Kabla ya kuanza, nimkaribishe rafiki yangu Pasco atuletee ombi.
Basi tupate kuomba. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru Bwana, imekupendeza tena tuweze kuwapo hapo kwa ajili ya kujifunza maandiko matakatifu. Katuongoze, kae pamoja nasi, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kuamini, amina.
Na mpenzi mtazamaji wa Tossy Media, karibu sana kwa kipindi hiki kingine kizuri katika juma hili la tatu la kujifunza Biblia kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia, yaani lesoni. Kumbuka ya kwamba bado tupo kwenye robo ya kwanza na tunaendelea na lesoni ile ile yenye kichwa kikuu kinachosema Zaburi, tukiwa tunazitazama kwa undani kabisa Zaburi ambazo zilitungwa na waandishi wengi kwa miktadha tofauti tofauti, wakiwa na lengo pia la kutusogeza karibu na uso wa Bwana. Bwana ametamalaki ndiyo kichwa cha somo, na fungu la kukariri ni Zaburi 93 fungu lile la kwanza lenye kusema Bwana ametamalaki, amejivika adhama, Bwana amejivika na kujikaza nguvu, naam ulimwengu umethibitika usitikisike. Ndilo fungu letu la kukariri kwa wiki yote, na ninakualika uweze kulikariri fungu ili uweze kuendana na wakati ambao umeamriwa. Bwana ametamalaki ni katika kipindi hiki ambacho Mungu amekuwa katika kiti chake cha enzi. Sio sasa tu, hata zamani Bwana amedumu kuwepo katika kiti chake cha enzi akiwa ametamalaki, akiwa anaongoza, akiwa anaangalia ulimwengu unavyoelekea na unavyoenda. Jukumu la Mungu tangu kipindi cha Israel ni kuulinda ulimwengu, na kwa sababu hiyo basi anatangaza wokovu wake mwenyewe ambaye ni Bwana wetu. Bwana Mungu wa mbinguni anastahili kuheshimiwa, anastahili kupewa heshima yake kwa sababu yeye ni mwenye uweza wote. Somo la siku ya Jumapili ambalo tutaenda kuletewa na rafiki yangu, Bwana ametuumba
Bwana ametuumba, somo la pili na mada ya pili. Tunajifunza kwamba sijajua ni kwa nini Bwana David, lakini ukiangalia katika maandiko mengi na hata katika vitabu vingi Mungu anajifunua kama muumbaji. Lakini pia tunaona hata kitabu cha Zaburi bado kimeendelea kumfunua Mungu kama nani?
kama muumbaji.
Kama muumbaji. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 8 mstari wa 3 inasema, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Utaona hapa mtunzi wa Zaburi bado anamtambua Mungu kama nani? Kama muumbaji. Na hivi ndivyo namna ambavyo Mungu amekuwa akijifunua katika maandiko tofauti tofauti. Lakini pia ukiangalia Zaburi hiyo hiyo 19 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4 anaelezea juu ya habari ya Mungu kama muumbaji. Kwa hiyo utaona Zaburi pia ni kitabu ambacho kimejaa sifa kikimtambulisha Mungu kwa cheo cha nani? Cha uumbaji. Na hii ina umuhimu kwetu, hasa wale ambao tunaamini maandiko matakatifu, kwa sababu hata katika ujumbe wa malaika watatu Mungu anajifunua kama nani? Kama muumbaji. Anahitaji tumtambue sisi kama nani? Muumbaji wa vitu vyote. Kwa hiyo hata kitabu cha Zaburi bado kimemfunua Mungu kama muumbaji wa vitu vyote. Bwana ametuumba.
Asante kwa somo la Jumapili, Bwana ametuumba. Karibu kwa somo la Jumatatu, Bwana ametamalaki. Hili somo limekuwa ndio somo pia ambalo limebeba kichwa cha juma zima hili, na Zaburi 93 fungu la kwanza ndilo pia fungu ambalo tunaenda kulitazama katika siku hii ya leo, ya kwamba Bwana ametamalaki, na Bwana yeye amedumu kuwepo tangu enzi na enzi, amejivika kwa nuru kama vazi, yani nuru kwake imekuwa ni kama vazi. Utakatifu ule wa Mungu wakati mwingine unaonyeshwa kama nuru. Yeye Mungu wetu ni muumbaji, lakini ni Mungu ambaye anatawala ulimwengu, anatawala sayari zote, anatawala malimwengu na anatawala kila kilicho ndani yake. Zaburi nyingi zinaona wanadamu wakiukubali utawala wa enzi na ukuu wa Mungu. Utasoma katika Zaburi kadha wa kadha, ikiwemo Zaburi ya 96 fungu la 10, Zaburi ya 97 fungu la kwanza. Zote hizi zinauelezea utawala wa Mungu. Lakini hata hivyo, utawala wa Bwana daima hautiiwi na wale watu ambao ni waovu, wale wanaomkana na kumdhihaki Bwana na kuwaonea watu wake. Hawa waovu hawajawahi kuutii hata siku moja utawala wa Bwana. Lakini siku zote watu ambao wamekuwa wakiutii utawala wa Bwana ni wale watu pekee ambao wamedumu kufuata mafundisho ya Mungu. Hawa ni wale ambao wametii maagizo ya Mungu. Hata leo unaweza ukaona ya kwamba katika sekeseke kuu la dunia ilipoanza kuhangaika na kuvurugwa kwa sababu ya uwepo wa kiongozi wa Baadhi ya madhehebu na makanisa fulani akiwa anaondoa kabisa ule ukuu na uweza wa Mungu katika mahali pake katika kuelekeza watu, na sasa yeye anakaa pale kama ndiye Mungu. Hawa wote hawatii utawala wa Mungu, bali wao wamekuwa wakijivika, wao wamekuwa kama ndio watawala, jambo ambalo kwa kweli sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kwamba aonekane kuwa yeye ndiye yuko juu ya vitu vyote tangu enzi na enzi hata milele.
Asante. Mada ya tatu, Mungu ni mhukumu. Ukisoma kichwa cha habari tu kinaweza kukutisha kidogo, lakini mtunzi wa Zaburi anajaribu kutuelezea namna gani Mungu atakuwa kama mhukumu. Ikumbuke kwamba Zaburi pia ni kitabu ambacho kinamuelezea Mungu kama mtoa sheria. Ukisoma Zaburi 99 mstari wa 7, lakini pia ukisoma Zaburi 119 kuanzia mstari wa kwanza mpaka hata kuendelea kule inamuelezea Mungu kama mtoa sheria. Lakini Zaburi pia inamuelezea Mungu ni namna gani au ni katika wakati gani atakuwa kama mhukumu. Ukisoma Zaburi ya 75 ambapo ndipo mada yetu imejengwa, inasema: E Mungu, twakushukuru, twakushukuru kwa kuwa jina lako li karibu. Watu yasimulia matendo yako ya ajabu. Nitakapofikia wakati ulioamriwa, mimi nitahukumu hukumu za haki. Hapa ni Yesu Kristo alikuwa akijifunua kupitia nani? Huyu mtunzi wa Zaburi anasema kwamba kuna wakati utakapofika ulioamriwa. Yaani kuna wakati Mungu ameuamuru. Hata mambo ya nani, Matendo ya Mitume nasema kwamba alifanya kila taifa liketi katika uso wa nchi, akisha kuwawekea nyakati ambazo aliziamuru toka mwanzo na mipaka ya makazi yao. Ina maana kuna wakati Mungu ameuamuru atahukumu nini? Ulimwengu, kwa sababu yeye ndo alitoa sheria na tutahukumiwa kwa hiyo nini? Kwa hiyo sheria, kwa sababu tuliivunja, tukukubali kuifanyeje? Kuishika. Lakini kwa sasa anasema kwamba kwa sasa anasimama kama nani? Wakili akitutetea. Lakini utakapofikia wakati ulioamuliwa, mtunzi wa Zaburi anasema kwamba atasimama kama mhukumu, na hapo ndipo tunapata maana ya neno Mungu ni mhukumu.
Asante kwa somo ambalo linatuelekeza katika hukumu za Mungu, lakini pia karibu katika somo linalotuelekeza katika miongoni mwa sifa za Mungu ambayo ni kuzingatia daima agano lake. Mungu tangu enzi na enzi hajawahi kuliacha agano lake likapita bure. Ndiyo maana hata Malaki 3 fungu la 6 anasema ya kwamba mimi Bwana na mimi sio kigeugeu. Mungu hajawahi kugeuka. Ndiyo maana hata sisi hatukuangamizwa tulio miongoni mwa wazawa wa Israeli Yakobo. Kwa hivyo Mungu siku zote amedumu akilishika na kulisimamia agano lake. Ahadi zake zote alizoziweka katika maandiko matakatifu zitatimia kwa wale ambao wamekuwa wakiomba na wakiita Mungu aweze kuwapatia. Utakumbuka Israeli aliahidiwa ya kwamba ataenda utumwani Misri na baada ya miaka 400 atarudi. Ndicho ambacho kilitokea. Kwa hivyo ahadi ya Bwana ile ambayo ni agano lake lilitimia, lakini utakumbuka pia maagano mengine ambayo Mungu aliyafanya na watu wake yalitimia, na hata leo bado anaendelea kufanya maagano na watu wake kupitia ahadi zake. Kwa hivyo ndugu yangu na rafiki mpenzi wa Kristo, ni kualike uendelee kudai ahadi za Mungu, maana yeye amedumu kuwa mwaminifu tangu enzi na enzi na atabaki kuwa hivyo hata mbingu na nchi zipite. Kumbuka ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 5:17 kuelekea 19 anasema ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini hata nukta moja ya maandishi yake Mungu hayatapita hata yote yatimie. Kwa hiyo hakuna kitakachoachwa katika ahadi za Mungu bila kutimilizwa. Na hivyo endelea kudumu kuwa mwaminifu tu kwa Mungu, maana yeye ni mwaminifu.
Mada inayofuata inasema shuhuda zako ni amini sana. Shuhuda zako ni amini sana, na ukijifunza lesoni ya wiki hii inajaribu kuzungumzia sheria za Mungu jinsi zilivyo na uhusiano wake kwetu. Ukisoma katika somo hili, mada yetu inajengwa katika kitabu cha Zaburi 19 na ule mstari wa 7, nami nitaisoma kama ifuatavyo. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Anasema kwamba shuhuda zako ni amini sana. Hapa kuna maneno mawili ambayo tunatakiwa tuyafahamu, shuhuda na amini. Shuhuda ni neno ambalo limetoka katika lugha ya Kiebrania edut, ambayo maana yake ni sheria au agizo ambalo Mungu amefanyaje, amelitoa. Lakini amini ni neno ambalo linatoka katika tafsiri ya neno amen pia ambalo ni la Kiingereza, ambalo maana yake pia japokuwa aliyeandika haya maandiko matakatifu au aliyeleta ile lesoni ametuelekeza kwamba ni maana ya neno ambalo linamaanisha uthabiti au uaminifu wa kitu fulani. Lakini ukienda mbali zaidi maana yake ni ndivyo ilivyo. Ina maana kumbe shuhuda za Mungu ndivyo zilivyo, Hamna mwanadamu awezaye kuzifanyaje? Kuzibadilisha. Anasema kwamba hizo shuhuda ambazo Mungu amezitoa, ukisoma pia katika kitabu cha Samueli wa pili 7:16, Mambo ya Nyakati wa kwanza 17 mstari wa 23, anazungumzia kuhusu namna gani shuhuda za Mungu zilivyoamini. Anaposema kwamba shuhuda za Mungu ni amini, maana yake ni thabiti na aminifu. Na akisema thabiti ni kitu ambacho hakiwezi kikabadilika. Yaani thabiti ni kitu ambacho kitadumu nini? Milele. Na ndio maana anasema kwamba sheria ni msingi wa nini? Wa mamlaka ya Mungu toka enzi na enzi, na zitadumu kuwepo milele na milele. Yaani hata kabla mwanadamu hajaumbwa, sheria ilifanyeje? Ilikuwepo. Na ndio maana mtunzi wa Zaburi anasema kwamba sheria na shuhuda za Mungu ni thabiti wala hazitakuja kubadilika.
Asante kwa somo la wiki nzima hii ya leo. Nikukumbushe tu ya kwamba tunaendelea kuzipitia nyimbo ambazo zimeandikwa na watunzi wengi wa kitabu cha Zaburi. Tunapofikia mwisho, ninakukumbusha kwamba unapokuwa ukizisoma Zaburi, zisome ukiwa unazingatia tabia ya Mungu na kile ambacho amekifanya katika dunia hii. Hata wewe mwenyewe kuumbwa na mimi mwenyewe kuumbwa ni kwa sababu tu Mungu ni Mungu ambaye anajali kufanya kile ambacho ni mapenzi yake, lakini pia anajali kutufanyia yaliyo mapenzi yetu pia. Somo hili limetukumbusha baadhi ya sifa na tabia za Mungu pamoja na kazi zake. Hivyo endelea kudumu kumfuatilia Mungu, maana yeye ni Mungu wa ajabu. Ulikuwa pamoja nami David Mungara nikiwa na rafiki yangu Na tunapoenda kufunga basi nikualike tuweze kupata ombi.
Pascal Daudi.
Baba yetu na Mungu ishiye mbinguni, asante kwa ajili ya somo zuri la juma hili. Umekuwa pamoja nasi tulipokuwa tukijifunza, na ninaamini ya kwamba umelileta somo hili kwa makusudi kabisa ya kutuongoza na kutufikisha katika kukujua wewe zaidi na zaidi. Endelea kutufunulia ukuu na uwezo wako kwa kadri ya mapenzi yako, na utusaidie sisi pia kuishi vile ambavyo unapenda. Ndilo ombi letu, na kwa imani na kutumaini kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Ndugu mpenzi mtazamaji, naitwa Baraka Tossy. Ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi kutoka hapa Tossy Media Channel, ni kusii hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una share na kucomment, na kisha kumbuka kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe fupi pindi pale tunapoleta video yoyote katika channel yetu hii. Mungu akubariki, naamini utabarikiwa.